Sisi tumeamrisha maafisa wetu wasikubali kuumizwa na jambazi, magaidi na wezi wa mifugo kama wako na uwezo wa kuwaumiza kabla wao waumie. We do not want to lose a single officer simply because they are not sure whether they should use the weapon they have, and in the process they waste precious time and they end up being put down by the enemy. These weapons are not decorations. These weapons are to protect, first of all, to protect you as an officer, a law enforcement officer, but also to protect the people of Kenya from dangerous criminals. As I have said, kama nilivyosema, vile vile tunatarajia hivi karibuni mandege ya kisasa nao ni mandege pia ambayo hayawezi kuangushwa na risasi ama mizinga ya aina yoyote. Na kwa hivyo katika ile sehemu ambao tumekuwa na wezi wa mifugo, sehemu ambao tumekuwa na magaidi wa Al-Shabaab na wanamgambo wengine katika kaskazini mwa Kenya, katika msitu wa Boni, hiyo biashara aidha wafunge, wasipoifunga tutaifunga sisi wenyewe, na tutaifunga aidha kuwapeleka kotini, ama kama watajaribu kuhujumu maisha ya maafisa wetu ama kujaribu kuua wananchi, tutamalizania nao hapo. Na mimi nitasema hiyo ndio ile safari ulisikia Amiri Jeshi Mkuu alisema ya one way, kwenda bila kurudi, na mimi sidhani kama wataenda mbinguni.